Mvutano pale, referee kabla tulieni, wanakwenda Hassan Dilunga, Dilunga anaweka pasi kule! Maajabu! Maajabu! Haya ni maajabu! Linafungwa goli gani hili? Hivi macho yake yanaona kama mimi au macho yako yanaona kama mimi? Nani alisema Simba hawaendi hatua ya makundi? Nani alisema? Yuko wapi? Wewe unayeteseka,
Naam, taifa bado linasherehekea, taifa bado linafurahia, wana Simba bado wana shangwe, bado wanatamba kwa kile ambacho wekundu wa Msimbazi Simba Sports mnyama imekifanya jana kwenye uwanja wa Taifa na kufanikiwa kufuzu hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ikiwa ni kwa mara ya kwanza tangu mara ya mwisho kufanya hivyo mwaka 2003.
wanakuona, wana Simba wanafurahia.
Na kama unateseka basi utateseka sana, maana hatua ya makundi ndio hiyo inafuata, mechi tatu nyumbani, tatu ugenini. Mimi naitwa Ahmed Ally, karibu kwenye dakika 90 tuchambue mchezo huo, lakini pia tuchambue michezo mingine ya kombe la shirikisho la Azam Sports Federations. Niko na wachambuzi wangu Charles Abel, Abdullah Mkeyenge pamoja na Thobias Sebastian. Kati yenu hapo kuna mtu anateseka?
Kwa maana ipi yani?
Unateseka tu yani, una kile ambacho Simba amekifanya kinakuumiza, yani una raha yani, eh?
Utesekaje?
Kuna kuteseka kwa aina nyingi.
Yaani mimi ni Mkana, mimi ni Mzambia mpaka niteseke?
Kwa hiyo wewe uteseki.
Mimi sio Mzambia.
Safi. Mkeyenge unateseka ama
Mimi ni Mtanzania kabisa na hata jina langu la Kibantu.
la Kibantu? Tobi, kama unateseka hivi
Mimi siteseki na mimi.
kwa namna ulivyosita namna hiyo, inaonekana macho yako hayaoni kama ambavyo macho ya chama yanaona. Bwana, karibu kwenye dakika 90 tunakwenda kujadili yale ambayo yamejitokeza kwenye viwanja mbalimbali kwa hapa nyumbani, na kwa muda huu tutaanza kuangalia ligi ya mabingwa barani Afrika, safari ya Simba hadi kufika hatua ya makundi, lakini pia tutakwenda kuangalia Azam Sports Federations, na dakika 30 za mwisho tutakwenda kuangalia ligi daraja la kwanza FDL. Ligi hiyo imesimama, lakini timu zake zinashiriki michuano ya Azam Sports Federations. Zipo ambazo zimefuzu kwenda hatua ya 4 na zipo ambazo zimeng'olewa. Tutakwenda kujadili hilo, lakini kwanza kabisa tuanze kwa kutoa pole kwa mashabiki wa soka nchini Tanzania, mashabiki wa Simba na mashabiki wa wapenzi wa michezo nchini Tanzania kwa msiba wa Hassan Rajabu ambaye ni shabiki nguli kabisa wa klabu ya Simba, lakini pia ni moja kati ya maofisa wa TFF. Kwa sekunde kadhaa, hebu kila mmoja azungumze, amzungumzie Kesi. Kila mmoja anafahamu harakati zake ndani ya Simba pamoja na TFF.
Mimi kwa haraka haraka naweza kusema ni mtu ambaye alinipokea kwenye mpira tangu nikiwa mdogo. Nilikuwa naenda pale uwanja wa Uhuru. Alikuwa anafika ananishika mkono naingia uwanjani kwa kupitia mgongo wake. Mpaka anakuwa mkubwa, mpaka anakuja kuwa kwenye tasnia ya habari. Ni mtu ambaye amekuwa akinipokea na akiniingiza kwenye familia ya mpira. Lakini naweza nikasema ni mtu ambaye alikuwa mcheshi, ni mtu ambaye alikuwa anaishi vizuri kwa kila mtu. Mtu yeyote wa mpira ambaye yuko sana deep kwenye mpira lazima akupe sifa za Kesi. Lakini mara ya mwisho kabisa nakumbuka niliongea naye kwa shughuli zetu sisi wa waandishi wa habari wa magazeti, alinipa moja ya story ambayo usajili ambayo na kweli ikaja yani kwa kweli ile story. Kwa hiyo ni mtu ambaye naweza kusema mcheshi na ni mtu mkarimu na ni mtu ambaye hasiti kuambia ukweli.
Mkeyenge.
Kesi ni mtu wa watu, yani tukisema tumzungumzie Kesi kipindi kizima hapa, na tukamzungumzia Kesi na tusimalize, lakini Kesi ni mtu wa watu, na hata pale anapokaa VIPB ndipo hapo mimi nakaa, huwa tuna utaratibu wetu pale wa kumwagiana mwagiana maji, kina Kesi na kina Rashidi na kina Kisugu na hata Hussein Kita ambaye ni miongoni sasa hivi mwa viongozi wa jumba kamati tendaji wa Simba.
Kita.
Kwa hiyo Kesi ni mtu wa watu kwa kweli, mimi imeniuma na basi kikubwa ametangulia mwenzetu, na tumuombee na tukijiandaa na sisi kwenye safari ya kila mmoja.
Charles Abel, kwa ufupi juu ya Kesi, mpambanaji mwenzetu huyu.
Mimi Kesi namtazama kama mtu ambaye alikuwa ni mtu wa mpira haswa, kwa sababu nimekutana naye mara kwa mara kwenye viwanja vya ligi za mchangani akiwa kiongozi wa Keko Furniture, lakini pia hata uwanjani kama ambavyo wenzangu wamesema. Na mara ya mwisho mimi nimewasiliana naye juzi, alinipigia simu akawa ananikumbushia kwa sababu aliniambia nimtafutie picha ambazo alipiga Ikulu akiwa na Rais Magufuli wakati timu ya taifa imeenda. Na kabla hapo pia tulikutana Maseru timu ya taifa ilipocheza, kuna vitu vingi sana tuliongea baada ya mchezo, na akawa kama ananipa moyo kwamba bwana, nafasi timu yetu ya taifa bado inayo, bwana msikatishwe tamaa, ila ongeleni kwa kujitoa kwenu mpaka mmekuja. Na kiukweli yani ni kifo ambacho binafsi kimenishtua kwa sababu hapati, yani kuondoa mpira bado Kesi ni mtu ambaye tulikuwa tunakutana naye sana kijiwe chetu pale kwa Sefu Ilala, ambako watu wa mpira tunakutanaga kwenda kwa ajili ya kwenda kupata chakula. Kwa hiyo yani ni pigo kubwa sana kwa watu wa mpira, yani ni mtu wa mpira kweli halisi, yani alikuwa ni mpira ni sehemu ya maisha yake yani kiukweli.
Ya, ni pigo hilo, na basi tuseme tu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Rajiun.
Na mazishi yake itakuwa ni kesho siku ya Jumamosi katika makaburi ya Kola Jumanne,
Kesho Jumanne.
Jumanne.
yes, katika makaburi ya Kola pale mjini Morogoro. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe.
Jina lake lihimidiwe.
Na mimi namkumbuka Kesi kwenye harakati zile za mabadiliko. Yeye ndo alichapisha t-shirt zile zimeandikwa Mo Okoa Simba.
Mo okoa Simba.
Ya, na alikuwa kwenye mkutano ile pale pale ukumbi wa Mwalimu Nyerere, anakaa floor ya juu kule, alafu ukumbi ukitulia anaanza Mo Mo Mo, basi ukumbi mzima unaitika.
Juu kule, floor ya juu. Mo.
Lakini kazi ya Mola haina makosa. Turejee kwenye dakika 90 na kwanza hebu tukajikumbushe kile ambacho kimetokea jana kunako uwanja wa Taifa Dar es Salaam, kwa maana ya mechi hiyo kati ya Simba dhidi ya Nkana.
Harrison Chisala anamjaza bado Mohamed Hussein. Chisala Harrison weka ndani kule, weka goli kule. Walter Bwalya, Walter Bwalya anatumia vizuri sana cross ya Harrison Chisala ambaye anaujaza mpira ndani ya kimia. Goalkeeper Aishi Salum Manula anabaki anashangaa. Unaweza kujiuliza hawa ni mashabiki wa Nkana FC Red Devils, kama alivyofanya Nkana Stadium Kitwe Zambia, wanakaa chini huku Walter Bwalya captain akienda kuwapa maelekezo. Mara hii Peter Waweru mwamuzi anasema nyanyukeni, rudini kati. Aggregate 1-3. Simba akipress, Simba akishambulia. Harrison Chisala akamimina maji, Walter Bwalya akasharudisha kwa Mohamed Hussein. Chama Clatous, Jonas Mkude, mwana ukome. Jonas Mkude akipokea pasi ice cream ya maziwa kutoka kwa Mwamba Lusaka Triple C, akakontrol na kuachia bomu kali, akashuka na mashetani wekundu jumla jumla. Tazama Clatous Chota Chama Triple C Mwamba Lusaka akajisetia, akatandika mti mmoja. Goalkeeper Alan Chiba alijaribu kudive. Brother, familia inakutegemea brother, ukitegua nyonga itakuwa madhara kwa familia. Patrick Aussems nje ya touchline ameshatoka sasa, chezeni. Chama inaingizwa ndani, Kagera! Yes! Yes! Oh yes! MK14 mashine ina level aggregate 3-3 na aggregate 2-2 ni 2-1 sasa. MK14 machine anapiga kichwa kizuri mno, kichwa cha kubembeleza. Wale wanaolia wako wapi? Wanaoteseka wako wapi? Kwa nini uteseke? Nkana FC wanalia pole, wanalia. HD iko chini, mvutano pale, referee kabla tulieni, wanakwenda Hassan Dilunga, Dilunga anaweka pass kule. Maajabu, maajabu, haya ni maajabu! Linafungwa goli gani hili? Hivi Macho yake yanaona kama mimi au macho yako yanaona kama mimi? Nani alisema Simba hawaendi hatua ya makundi? Nani alisema? Yuko wapi? Wewe unayeteseka, wanakuona, wana Simba wanafurahia. Hii ndo dhana ya nguvu moja, nguvu moja, 3-1, 3-1, aggregate 4-3. Hassan Dilunga kweka. Wow! Ewa yemwe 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 yemwe, Clatous Chota Chama, marhaba marhaba, mwamba wa Lusaka, mzee wa masapta sapta.
Hicho ndicho ambacho kimejiri jana kwenye uwanja wa Taifa Dar es Salaam, Simba akitinga hatua makundi kibabe namna hiyo, akimtandika Nkana goli 3-1. Bana, twende kwenye mjadala. Tukianza na goli la kwanza ambalo Simba walifungwa. Namuona Serge Pascal Wawa akiwa anafanya marking, lakini nyuma yake kuna mtu hamwangalii yule mtu, anamwangalia anayempiga mpira, lakini nyuma Pascal Wawa yuko Jian, na yeye badala ya kwenda kumdhibiti yule mtu amenyoosha mikono tu kama anasali, na matokeo yake Walter Bwalya anawaangamiza.
Kwanza ukiangalia hii mistake ya kuanzia hapo, mistake ilianzia kwa Mohamed Hussein huku. Mistake ilianzia kwa Mohamed, alionekana kana kwamba alishindwa kumdhibiti vizuri Chisala, na ukiangalia Chisala anafanya tukio hili sio kwenye mechi hii tu, hata kwenye mechi ambayo walicheza mechi ya kwanza kule Kitwe nchini Kitwe Zambia, Chisala alifanya kama hivi, na kuna goli ambao walifungwa Simba, goli la kwanza ilikuwa ni mistake ya pembeni kule, alikosea Nicolas Gyan akalazimisha Chisala akaingia mpaka ndani kama the same tu katika mechi hii ya marudiano ambayo ilichezwa jana mpaka Otabwali anaanza kufunga goli. Lakini tukija mistake ya pili baada hiyo ya Shabalala hapo kushindwa kumkaba mpaka mwisho, mistake ya pili ilikuwa ni kwa beki wa kati Serge Pascal Wawa, alikuwa anauangalia mpira bila kuangalia nyuma yake kuna nani. Ameuangalia mpira ameshindwa kuucheza kwa kichwa. Otabwali ambaye baada ya kucheza ule mpira alikuwa katika offside position akaweza kucheza ule mpira kwa kichwa. Lakini kosa la kwanza kwa Shabalala, la pili kwa Wawa ambaye alikuwa anaangalia mpira kuto kuangalia mtu anayemkaba. Lakini kosa lingine la tatu ilikuwa ni kwa Nicolas Gyan. Mpira unapokuwa upande wa kushoto, wewe beki wa kulia, wewe ndo unakuwa kama mtu wa mwisho kwa sababu mpira ndo unauona. Hata mpira unapokuwa upande wa kulia, beki wa kushoto ndo anakuwa beki wa mwisho kwa sababu mpira ndo unauona. Katika goli hilo ambao alifunga, makosa mawili yalikuwa kwa wachezaji hao watatu. Lakini pia hata mwamuzi line 2 naweza kusema kama hakuwa katika position nzuri. Mimi kwa jicho langu nilivyoona ilikuwa kama offside position, nilimuona kwamba Otabwali alikuwa katika sehemu ambayo alizidi kuweza kufunga goli kama hilo.
Mkeyenge, nilitegemea pale katikati angekuwepo Nyoni wakati shambulizi linafanyika, sababu ndo eneo lake yeye na Pascal Wawa, lakini hakuwepo. Anakuja kuonekana baadaye kama anatokea upande wa Shabalala huku. Ni kama kuna shida hivi kati ya Pascal Wawa na Nyoni, wanashindwa kudabo.
Kwanza mimi sijawahi kuwafiki Pascal Wawa kucheza pamoja na Erasto Nyoni kwa sababu naona ni kama wachezaji wa aina moja. Erasto Nyoni ni mchezaji anayetumia akili na nguvu pia. The same Pascal Wawa ni mchezaji anayetumia nguvu na akili, lakini kati yao kunatakiwa kuwe na kamanda ambao tunasema kama Juko ambao anaweza kama anaiongoza safu ya ulinzi, labda hapa nitamgonga huyu, hapa nitafanya tukio hili na vitu kama hivyo. Kwa sababu ukiangalia katika tukio hapo
Erasto yule kule.
Erasto yupo katika tukio. Tobi alisema hapa mpira ukiwa kule, mpira ukiwa upande wa kushoto, ina maana fullback ya kulia ndio kama center back. Na mpira ukiwa upande wa kulia, fullback ya kushoto kama center back. Kwa hiyo unaweza kuona Erasto nani Gianni na Pascal Wawa ni kama walikuwa wanategeana.
Jiani alikuwepo.
Walikuwa wanategeana pia wakawa wanategemea mwamuzi atapuliza kipenga cha offside.
Yeah.
Sasa unapokuja kwenye mechi kama hizi kwamba
Namuona akanyoosha mkono pale Jiani.
yeye analalamika wakati yeye angeweza kwenda kucheza ule mpira. Kwa hiyo ni matatizo ya wachezaji pale, angeweza kucheza mpira ndio akaenda kulalamika, lakini kaacha kucheza mpira afu anaenda kulalamika. Kwa hiyo unakuta ni tatizo.
Dabo hiyo kwa maana ya Pasco na
Wawa na Nyoni.
Wawa na Nyoni, Ndio ambayo ilifanya makosa katika mechi iliyopita kule Zambia, Lakini bado kocha Aussems ameendelea kuwaamini na tumeona kosa hilo ambalo wamelifanya.
Kitwe.
Bahati nzuri tu ni kwamba Simba imeibuka na ushindi, kwa hiyo hilo kosa linaweza lisizungumzwe sana. Charles.
Ahmed, najua tunaweza tukaona kosa la mwisho kabla hatujaona mwanzo wa makosa.
Ndio.
Simba wana shida kubwa sana katika ukabaji. Yaani nazungumzia Simba kama Simba, yaani
Ndio, ndio.
Kiujumla
pasipo kumtaja mchezaji mmoja mmoja. Tobi amewataja watu watatu ambao wamehusika na ile bao, yaani ambao wamefanya makosa. Amemtaja Jian ambaye yeye alinyosha tu mikono, hakujaribu, hakutaka hata kujishughulisha na kucheza ule mpira.
kucheza
Ndio.
Wawa anaangalia akili yake ya kwanza kwa mtu ambaye yani anamwangalia mtu anayepiga cross baada ya kuhisi yule mtu madhara mtu ambaye yuko nyuma yake, lakini Shabalala kama unamuona hajataka, yani hakutaka hata kusema labda kumbugu mchezaji ambaye alikuwa na mpira. Lakini kabla ya Shabalala mtazame Okwi alivyokuwa anakwenda, yani yule mchezaji kabla hajakutana na Shabalala yule Chisala alikotokea, mtazame Okwi style yake, yani mtazame vizuri Okwi. Yani alikuwa anamkimbiza, yani kama ni mtu fulani ambaye sio kazi yangu.
Alikuwa kama na trot hivi.
Yani anaenda yani kama yani hakutaka hata kujishughulisha kwamba hii sio kazi yangu ambayo mimi inanihusu. Lakini pia najaribu kujiuliza, unajaribu kuona kuna washambuliaji, kuna wachezaji watatu wa Nkana wamelisogelea lango la Simba wakiwa uhuru. Yuko wapi Kotei ambaye tunaamini ni mtu ambaye unajua siku zote yani imani ambayo watu wengi ni kwamba Mkude si aina ya mtu wa kukabaji sana kumlinganisha na Kotei, na Kotei ni mchezaji ambaye ana rate kubwa.
Ndio.
Yuko wapi Kotei? Haonekani katika ili shambulizi. Kwa hiyo ni makosa ambayo Simba kama mwalimu asipowafanyia kazi na wachezaji wake wasipotambua, kwa sababu tunaweza tukamtumia Juko akacheza labda na Erasto au Wawa mmoja hapo, tukaamini tunatibu tatizo, lakini kama watu hawajitolei ndani ya uwanja, kama watu hawatambui majukumu yao kwa kuamini kwamba mimi ni winga, siruhusi kukaba, atakayekaba ni nani kama anavyofanya Okwi, bado kwa aina ya timu ambazo wanakwenda kukutana nazo na ubora wa wachezaji ambao wanakwenda kukutana nazo, Simba atapata shida.
fullback.
Mimi nadhani kwanza mwalimu atatue tatizo la timu nzima. Watu watambue majukumu yao, wawe committed na timu. Yaani kila mmoja atambue kwamba swala la ulinzi ni la timu nzima, swala la kushambulia ni la timu nzima.
Haya bwana, kwenye mechi ya kwanza Simba walishikwa sana eneo la katikati, lakini jana nikaona kiungo kwa maana ya Kote, Mkude na Chama waliweza kuwa beat viungo wa Nkana na hata kuweza kusogea juu sana. Tunaona sehemu ambayo Mkude anakuja kushoot ni sehemu ambayo katika mechi ya kwanza hawakuweza kufika kwa maana ya viungo. Nini walifanikiwa? Viungo ni wale wale, lakini wamekuja na aina mpya ya uchezaji ambayo ilikuwa bora zaidi.
Ukiangalia katika mechi ya kwanza Simba alipata nafasi ya kupiga shuti kipindi cha pili kama hii, alipiga James Kotei, lakini alipiga shuti golikipa Alan Chibu wa Nkana alionyesha maki nzuri sana kuweza kucheza ile mpira. Lakini tukija katika mechi ambayo alicheza jana, credit ya kwanza kabisa naweza kusema James Kotei ni mtu ambaye ukimuondoa Jonas kama anacheza kama hold katika hicho kikosi, lakini ni mtu ambaye anahusika sehemu nyingi sana Simba wakati inashambuliwa. Mpira unapokuwa kushoto, unapokuwa kulia, unapokuwa ndani, unaweza kumfanisha kama mchezaji mmoja ambaye yuko Chelsea anaitwa N'Golo Kante. Lakini credit licha ya kumpa James Kotei ambaye alikuwa anacheza kama kiungo mkabaji, lakini alikuwa anaonekana muda mwingi sana yupo chini. Jonas Mkude naweza akasema miongoni mwa siku ambayo alikuwa katika kiwango bora, huwezi kuiacha siku ya jana, licha ya bao aliweza kufunga, lakini kulikuwa na mipira mingi sana licha ya kuweza kuiwin, lakini alikuwa na muunganiko mzuri sana kuweza kuitoa timu kusogea juu. Na jana kitu ambacho kilikuwa faida sana kwake kutokuonekana zile pasi zake za square pass ambazo tumeziona, anachukua mpira, anapola, anapiga kushoto, kulia. Lakini jana alikuwa anaonekana na hisi mwalimu kuna kitu alimwambia, alikuwa anachukua mpira, analazimisha, kama si kwa mastreka basi kwa mawinga. Kwa hiyo ndio akasema viungo wawili wa Simba ambao walicheza jana katika eneo la hold, Jonas alikuwa katika kiwango kizuri, James Kotei alifanya kazi yake ya kukaba maradufu, ingawa muda mwingine alionekana na makosa kama kwenye kutokuwa idadi kubwa katika ile goli ambayo alifungwa na Otabwali. Lakini pia Clatous Chama na ndio
Tutakuja hapo kwa Chama. Mkeyenge licha ya kucheza dakika zote John Bocco, lakini hakuonekana kama ni mtu hatari kwenye safu ya ushambuliaji Simba.
Ukiutazama mchezo michezo yote miwili, tukitazama mchezo wa Kitwe na hata mchezo wa jana, unaweza usione threat ya Bocco ndani ya uwanja, lakini Bocco ndiyo anawafanya kina Kagere, na kina Okwi waweze kushaini kwa mujibu wa wachezaji wenyewe jinsi wanavyozungumza.
Ndio. Sawa.
Labda yani wanashaini vipi? Kwa sababu mimi naamini mtu wewe kazi ya kwanza ya striker ni
No, yani Boko ni mtu ni msumbufu.
Ni kufunga.
kufunga. Sasa unanifanyaje tena ni kazi yako wewe tena, yani jukumu lako la msingi kama unashindwa kulitimiza, sisi tunaamini vipi kama wewe unafanya kazi kubwa?
Yani Boko anarahisishia kazi. Yani kama ile kupalamiana na watu, huyu anaruka na huyu.
Hana assist, anarahisishaje kazi?
Boko pia amefunga shehe.
Penati.
Mimi na
Tuhame hapo. Charles Abel, Clatous Chama ndio anaongoza kwenye ligi hii ya mabingwa kwa upande wa Simba akiwa na magoli 4. Ni kiungo anacheza nyuma ya washambuliaji watatu. Kuna nini hapa kinaonekana? Yaani yule ambaye yuko nyuma ambaye ana jukumu la kuwasaidia hawa watatu kufunga, yeye ndo anaongoza kwa magoli.
Na huyo huyo Chama ni mchezaji ambaye amepiga pasi nyingi za mwisho kwenda kwa hao ambao wameshindwa kuscore.
Yep.
8.
Yaani Mkeyenge anasema pasi 8 ambazo yani pasi 8.
Yeah.
Tunapata picha gani? Ndio maana mwanzoni nilimoja Abduli kwamba kwa Boko kama anashindwa kutimiza jukumu lake la kufunga. Shida kubwa ya shambuliaji wa Simba hasa Boko, kwa sababu ni mchezaji ambaye kama ukiangalia hata mchezo wa jana ni mchezaji ambaye alipata nafasi zile ambazo tunasema ni nafasi nzuri. Unajua unaweza kupata nafasi lakini haupo katika mazingira mazuri. Lakini Boko amepoteza nafasi ambazo zilikuwa zinaweza kuamua mechi. Mimi nadhani shida kubwa ya Boko ni kukosa utulivu. Yaani utulivu na ule umakini, kwa sababu ukiangalia magoli, aina magoli ambayo anafunga Chama, ni mchezaji ambaye anacheza, yani anapokea mpira katika eneo sahihi, anakuwa ana utulivu na anajua nifanye nini kwa wakati gani, tofauti na Boko. Sehemu ambako pengine anatakiwa apige apigi, na sehemu ambako natakiwa nipige, yani sehemu ambako sitakiwi nipige, yeye ndo anaamua apige. Kwa hiyo mimi nadhani ni utulivu tu unapokuwa ndani ya eneo la hatari. Chama amekuwa na utulivu wa hali ya juu kulinganisha na Boko.
Na ukitaka kuangalia angalia wakati Dilunga anaingia kwenye 18, Chama anaenda naye perpendicular, lakini Boko yuko nyuma zaidi.
Namba 9.
Namba 9.
Yaani mtu ambaye tumekusimamisha wewe, wewe ndo kama mtu wetu tunasema ndo muhimili wetu pale mbele, unakuwa nyuma zaidi ya mtu ambaye yuko nyuma yako wewe kwenye makaratasi on paper. Kwa hiyo ndio maana nikasema ni shida kubwa ni Boko sijajua ana shida gani katika siku za hivi karibuni. Na si tu shambulizi hili. Ukiangalia kuna aina mpira mmoja hesabu zilikataa, uligonga mwamba, unakuja kumkuta kama alikuwa kama hayupo, yani kama hakutegemea kwamba huu mpira utanikuta. Kwa hiyo
Mimi kwa kuongezea hapo kwenye issue ya Boko na tunavyomshangaa Chama labda kwa nini yeye amekuwa ndo mfungaji.
sijajua shida ni nini.
Hizi ni tabia za Chama. Chama amekuwa licha kwa mtengenezaji mzuri wa mabao, lakini pia amekuwa mfungaji mzuri wa mabao. Mara mwisho wakati yupo kwao, sikumbuki wakati yuko Power Dynamo ama yuko Zesco, alikuwa ndo mfungaji bora. Yeye ni kiungo.
Sawa.
Na hiyo Zesco ambayo inazungumza, kuna yule striker Mkenya Jesse Were. Ni striker ghali kabisa na striker mzuri, lakini bado Chama akaibuka kwa mfungaji, akawa mfungaji bora katika michuano hii ya Afrika. Kwa hiyo wakati mwingine kufunga huwa kunatokea, lakini Boko ana mchango mkubwa sana ndani ya Simba.
Ambao sio tuuoni, sawa, unauona wewe Mkeyenge.
Yaani Abduli, mimi unajua bado
Bana, tuhame hapo. Nataka uniambie kiwango cha Hassan Kesi Ramadhani kwa mechi zote mbili hizi. Wengi anasema kama ameimprove sana, si Kesi yule ambaye tulikuwa naye miaka michache hapo Yanga Afrika.
Ni kweli Kesi ameimprove na kitu cha kwanza ambacho anacho Kesi yuko vizuri kifiziki, lakini kwa naweza nikasema mechi iliyopita, mechi ambayo alicheza Kitwe kule Zambia, Kesi alikuwa vizuri sana kushinda katika mechi ya jana. Mechi ya jana nimeona kuna mipira mingi sana alikuwa anabutua, sijajua mwalimu labda alitaka Kesi asikae na mpira au inakuwaje. Lakini kuna mechi ambayo ilipita nilimuona Kesi yuko vizuri kwanza katika marking, aliweza kumkaba vizuri Emmanuel Okwi ambaye alikuwa anacheza upande wake. Kuna muda alikuwa anaweza kubato vizuri na Mohamed Hussein, kuna muda amebato vizuri na Jonas Mkude, alitimiza majukumu yake ya kukaba kwa asilimia kubwa. Lakini pia alionyesha uzuri wake katika kuanzisha mashambulizi. Kesi ana uwezo sasa hivi wa kuchukua mpira chini akapasiwa na midfield, anapiga na cross ambazo zimekuwa za maana na zinatija. Ukiangalia katika mchezo ambao ulipita kule Kitwe, kuna cross ya kwanza alipiga Sikawa yule Roland Kampamba akapiga kichwa akagonga mwamba. Cross ya pili ni umakini tu wa Heshima kwenda kucheza. Lakini katika mchezo wa jana Kesi alikuwa katika kiwango bora, of course, kweli anaonekana anapandisha timu, anakaba vizuri, lakini ule ubora ambao alionyesha katika mechi iliyopita alishindwa kuonesha, huenda sijui labda nikupania sana kwa mechi au inakuwaje, lakini kweli Kesi amebadilika.
Baada ya mechi hiyo, Hassan Kessy Ramadhani akazungumza na Azam TV na kubwa akatoa maoni yake kuhusiana na Simba. Hebu tukamsikilize Hassan Kessy Ramadhani.
Wao walikuwa kidogo, leo wamerekebisha makosa yao katika defense kidogo, lakini kwa wanakata sana upepo, yaani wanachoka. Sasa bado hawako vizuri, wanatakiwa wawe vizuri zaidi wanapoenda kwenye mashindano, wajiandae vizuri ili waweze kufanya vizuri.
Wanakata sana upepo, hiyo ni kauli ya Hassan Kessy Ramadhani. Nimekuona Mkeyenge unatingisha kichwa, bila shaka umekubaliana naye.
Ni kwa 100% kwa sababu kuna mchezo ulivyokuwa naenda alivyotoka Meddie Kagere, kuna wakati Simba ni kama ilikuwa imekufa hivi na timu ikawa iko chini sana, na kuna mtu mimi niko naye uwanjani nakamwambia Simba naweza kafunga goli muda wote kuanzia sasa hivi. Kwa hiyo timu inacheza lakini inawahi kukata upepo. Kwa hiyo anachokizungumza Kesi yuko sahihi kabisa.
Haya bwana, hayo ni maoni ya Hassan Kessy Ramadhani ambayo pia yanaungwa mkono na Abdullah Mkeyenge. Na kwa muda huu tukapata pumziko, alafu tukirejea tuje tuangalie timu ambazo zimefuzu katika hatua ya 16 bora na mafanikio ambayo wamewahi kuyapata kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Tumerejea tena, hii ni dakika 90, tunachambua mchezo kati ya Simba dhidi ya Nkana, na Simba wameingia sasa kwenye hatua ya makundi, na katika mechi ambazo wamecheza zote nne dhidi ya Mbabane na dhidi ya Nkana, nini warekebishe kuelekea hatua hii ya 16 bora ama hatua ya makundi?
Kwanza kuna kitu ametoka kuzungumza sasa hivi Hassan Kessy. Simba wanaonekana wanakata upepo, na kweli ukiweza kuangalia ukiacha mechi ya kwanza ambao mzunguko wa kwanza ambao waliweza kucheza dhidi ya Mbabane, walishinda goli 4-1 wakiwa nyumbani, walionekana walicheza vizuri sana, lakini hata kwenye mechi ya kule walicheza vizuri.
Tobi, unaendaga mazoezini, hawafanyi mazoezi haya ya kutafuta pumzi ama shida ni nini?
Ndio. Ukienda mazoezi ya Simba kwanza wako vizuri. Ni miongoni mwa timu ambayo ina mwalimu mzuri wa fiziki. Mwalimu Adel ni mmoja wa mwalimu ambaye anaonekana yuko vizuri kuwatengeneza wachezaji kiphysical, na wana vifaa vingi sana kuweza wachezaji kuweza kufanya mazoezi ya design hiyo. Lakini sasa huenda huenda wasiwasi wangu sasa wachezaji kuweza kukitunza kile ambacho wanapewa.
Au mazoezi magumu?
Mimi nimekuwa mzuliaji mzuri sana mazoezi ya Simba, lakini ukifika pale mazoezini kuna vifaa vyote tunaweza kusema vingi ambavyo vinaweza kuwasaidia vya kuweza kuwatengeneza kwa fiziki vizuri kuweza kushindana. Lakini wakija katika mechi umeona kitu ambacho kama wamekiofa katika mechi ya jana. Huenda sasa vile vitu ambavyo wanapewa wanakosa muda wa kuweza kuvitunza mambo yao mengine nje ambayo wanaweza kuyafanya. Lakini mimi na imani kama Simba wataweza kurekebisha hichi kitu ambacho wametoka kuzungumza Kesi, na wakaenda katika mashindano au katika hatua ya makundi wakiwapo kamili, mimi naiona Simba inaweza kafanya vizuri katika hatua ya makundi.
Wakati Charles Abel unaniambia nini Simba warekebishe kuelekea hatua hii ya makundi, hebu tuangalie sasa kwenye timu 16 ambazo zimetinga hatua hiyo, kila timu ina mafanikio gani kwenye hatua ya kwenye ligi mabingwa barani Afrika. Tunaona Al Ahly wenyewe wametoa ubingwa mara 8, Mazembe mara 5, Esperance mara 3, Wydad Casablanca mara 2, Mamelodi Sundowns na mara 1, Mamelodi Sundowns mara 1, lakini pia Ismailia imeshtwaa mara 1, Club Africain mara 1, ASEC Mimosas mara 1, Orlando Pirates mara 1, AS Vita mara 1.
Mamelodi Senegal.
Hii ndio ligi ya mabingwa. Yaani hapo ni mabingwa anakwenda kukutana. Simba Sports hajatwaa ubingwa huo, Horoya pia halikadhalika, Lobi Stars ndio wale wale, FC Platinums Tiamaji na CS Constantine wenyewe pia hawajawahi kutwaa ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiki ambacho tumekiona Charles Abel, tunaiona wapi Simba kwenye hatua hii?
Ndio maana mwanzoni Ahmed nikasema kwamba Simba wana kazi ngumu sana kwenye hatua ya makundi ambao wanakwenda, kwa sababu wanakutana na timu ambazo kwanza zina uzoefu wa haya mashindano kwa kutoa ubingwa, lakini pengine tayari zina ladha ya kufanya vizuri kwenye haya mashindano, zina wachezaji wa daraja la juu, kwa sababu unavyozungumzia Simba kama timu ambayo ina nyota tishio kwa sasa hivi, lakini pia unajaribu kuwalinganisha daraja la wachezaji wa Simba na daraja la wachezaji kama wa Esperance ambao sasa hivi Tumeona wanaweza kupindua matokeo ya kufungwa mabao matatu ugenini, wanakuja kupata nyumbani. Tumeona watu kama AS Vita ambao katika kombe la shirikisho msimu uliopita uloisha wamefungwa goli 3-0 Morocco, wamekwenda nyumbani Kongo wameshinda goli 3-1. Kwa hiyo unajaribu kuona ni timu ambazo zina wachezaji wa daraja la juu wenye quality. Lakini ukiangalia hata katika kundi la timu ambazo zimefuzu hizi ambazo tunasema hazijawahi kuchukua ubingwa, watazame kama wa CS Constantine Algeria, ni mara yao ya kwanza wanaingia katika ligi ya mabingwa Afrika, na ndio mara yao hiyo hiyo ya kwanza wanacheza, wanaingia kwenye group stage. Kwa hiyo watu kama JS Saoura wapo nao miongoni nao wanatoka Algeria. Kwa mara ya kwanza wanaingia katika ligi ya mabingwa Afrika na kwa mara ya kwanza wanaingia katika hatua ya makundi. Tunapata yani jibu gani la haraka haraka ambalo walipata? Ni kwamba hizi ni timu ambazo zimejiandaa kucheza katika haya mashindano na zinafanya na wachezaji wa daraja la juu, kwa sababu Saoura wamewatoa timu ya Morocco Ittihad Tanga, ambao Ittihad Tanga ni mabingwa wa Morocco.
Zimejipanga.
Saoura wamewatoa. Sasa imagine timu inayoshika nafasi ya pili Algeria inaitoa timu bingwa Morocco, ambayo hiyo timu bingwa Morocco imewafunga kina Raja Casablanca ambao wamechukua ubingwa wa kombe la shirikisho Afrika. Kwa hiyo ni sehemu ambako Simba anakwenda anatakiwa ajipange. Kama ni mwalimu, kama tatizo kama ambavyo wenzangu wamesema, fitness iko chini, pumzi, stamina, yani kipindi hichi Simba anatakiwa kweli dawati lao la ufundi hasa upande wa mwalimu wa fiziki wa ufiti afanye kazi kubwa sana katika kujenga Simba, kwa sababu kwa hali ambayo tumeonyesha na Nkana, kama Nkana ambayo umeweza kuamudu, kwa sababu ukiangalia hata mchezo wa Nkana wakati mwingine tuwe wa kweli, timu bora ilipoteza mechi.
Ndio.
Yaani Nkana ukiangalia namna wanavyofanya build up ya mashambulizi yao, wanapokea, wanavyopora mpira kutoka kwa Simba, wanakwenda, unaona kabisa ni timu ambayo ina nidhamu ya mbinu, inacheza vizuri na imejiandaa. Kwa hiyo Simba ana kazi kubwa sana ya kufanya ili aweze kufanya vizuri kwenye makundi, vinginevyo inaweza akaishia kuwa msindikizaji.
Haya bwana, hayo ndio ambayo yanahusiana na ligi ya mabingwa barani Afrika, na tuipongeze kwa pamoja Simba Sports kwa hatua hiyo, lakini safari ndiyo kwanza imeanza huko sasa na kwenda kukutana na mabingwa halisi wa Afrika kama ambavyo tumeshuhudia mafanikio yao kwenye ligi hiyo ya mabingwa. Tukihama hapo sasa turejee hapa nyumbani.
Lakini mimi labda niongezee tu Ahmed, katika timu 16 zilizotinga hiyo hatua ya makundi kufika mpaka hapo juu sio kitu kidogo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mimi naona yeyote ukiachana kuzungumza top nani chazi ambao vitu vya msingi kabisa, lakini timu yoyote inaweza kuchukua ubingwa hapo.
Timu yoyote.
Timu yoyote. Kwa sababu kufika hatua hiyo kutoka mchujo wa vilabu 32 mnakuja vilabu kutoka vilabu 32 mpaka vilabu 16 ndani ya Afrika, sio kitu kidogo.
Labda mtu anamtoa Vipers anaweza akaa sawa na mtu ambaye kamtoa Zesco.
Ni kweli, si tofauti. Tuhame hapo bana. Hapa nyumbani Tanzania, kombe la Azam Sports Federations, kombe la shirikisho linaendelea ikiwa ni mzunguko wa tatu, na kesho siku ya Jumatano kuna mechi nyingine kati ya Simba dhidi ya Mashujaa. Hebu tukamsikilize afisa habari wa Simba Haji Manara yanasemaje kuhusiana na mechi hiyo. Kumbuka wanaingia kwa tahadhari kubwa baada ya msimu uliopita kutolewa nishai na Green Warriors.
Najua bado tuna ile mhemko wa ushindi mkubwa wa jana, lakini tumewambia wachezaji, timu kubwa inapaswa ionyeshe ukubwa wake katika kila mechi. Kama jana tumeweza kuwafunga Nkana the Devils, timu kubwa kabisa ya Zambia, goli 3. Tusije kudharau mtu yote anayekuja. Kwa wachezaji wanalijua hilo na sisi tunalitambua hilo kwamba lazima tuwachukulie Mashujaa kama mkubwa mwenzetu. Tukichukulia tunacheza na timu dhaifu, yatatukuta yale mwaka jana Green Warriors. Tumewakumbusha na kila wakati nawakumbusha wana Simba wote kwamba hawa sio timu dhaifu. Mwaka jana tulitolewa na timu ya ajabu tu tukafungwa pale kwa penalti.
Maajabu!
Sasa tunakwenda kwenye mechi kucheza na mkubwa mwenzetu.
Linafungwa goli gani hili? Hivi macho yake yanaona kama mimi au macho yako yanaona kama mimi?
Tunataka tuchukue kila kombe linalokuja mbele yetu. Kwa hiyo tunaanza na Mashujaa. Baada hii ligi ambayo sasa hivi inaendelea, kuna watu wanaongoza ongoza wamekaa pale kwa muda, baadaye tutawasafirisha, tutakaa wenyewe.
Yuko wapi?
Sasa sisi ndio timu bora, sisi ndio mabingwa wa nchi, sisi ndio mabingwa watarajiwa wa Afrika. Yes.
Huyo ni Haji Manara, usiombe ashinde bwana, tambo zake unaweza ukajifungia ndani usimsikilize. Siku ya Jumatano, siku hii ambayo Simba anacheza na Mashujaa kutoka Kigoma, Mtibwa Sugar pia atakuwa dimbani dhidi ya Kiluvya United na Stendi dhidi ya Ashanti. Mechi ni kesho siku ya tarehe 25, yani wanakula Krismasi afu kutoka hapo wanaingia kwenye mechi. Sasa atakayeshiba pilau ndo atakayefungwa. Lakini mechi ambayo imechezwa leo siku ya Jumatatu kati ya Yanga dhidi ya Tukuyu Stars, Yanga akibuka na ushindi mnono wa magoli 4-0, 4-0. Amisi Jocelyn Tambwe akiandika magoli matatu hat-trick, na Makambo akifunga goli moja. Tambwe amerudi kuwa Tambwe
Mimi naweza nikasema Tambwe, ukitaja washambuliaji bora wa kigeni au washambuliaji bora ambao wamepita katika ligi ya Tanzania, huwezi kumwacha kumtaja Amis Tambwe. Amis Tambwe alikuja Tanzania mwaka 2013 mpaka sasa unaweza kusema ni miaka 8 ambayo yupo nchini hapa. Amecheza klabu mbili za Simba na Yanga. Lakini katika ni miaka 5 mpaka sasa hivi.
miaka 5. Tobi, hesabu inakusumbua sana.
Miaka 5, lakini ukiweza kuangalia Amis Tambwe ni mmoja wa wachezaji ambaye amefunga hat-trick nyingi mpaka sasa hivi, au mpaka hat-trick ambayo amefunga siku ya leo ni hat-trick yake ya 7, na hakuna mchezaji yote kwa rekodi zangu tangu nimeanza kufuatilia mpira mpaka sasa ambaye ameweza kufikisha hat-trick 7 ambazo amefunga Amis Tambwe akiwa miaka 5 hapa Tanzania. John Bocco ambaye amefunga zaidi ya magoli 100 hana hat-trick hizo, ana hat-trick moja sijui mbili. Emmanuel Okwi ana hat-trick mbili tu ambazo alifunga msimu uliopita na msimu huu sijajua washambuliaji wengine, lakini na 100% ndo mchezaji ambaye mwenye hat-trick nyingi mpaka sasa hivi, mwenye hat-trick 7. Lakini ukija katika mchezo huu kama ulivyosema, naweza akasema kweli Amis Tambwe amerudi. Goli lake la 8 msimu huu katika mechi za kimashindano, magoli 5 kwenye ligi, magoli 3 kwenye FA, mechi yake ya kwanza kabisa. Na mshambuliaji, kitu cha kwanza ambacho anatakiwa akifanye ndio hichi ambacho amekifanya Amis Tambwe. Hapati muda mkubwa sana wa kucheza kwenye mechi za ligi, lakini amefunga magoli 5. Leo mwalimu amempa nafasi ya kumwanzisha, mwalimu Noeli Mwandira amefunga magoli 3. Upate nini kwa mshambuliaji ambaye unataka ukipata? Ni hicho ambacho akifanya. Na msimu uliopita alicheza mechi moja tu ya FA dhidi ya Rea katika uwanja huu, Yanga ikishinda magoli 2. Moja ya goli alifunga Amis Tambwe, ndio goli hilo hilo ambalo alifunga msimu mzima kwa sababu aliandamwa na majeruhi. Kwa hiyo unaona ni mchezaji mwenye rekodi nzuri kabisa za kufunga. Kwa maana hiyo, licha ya kusema kwamba naweza nikasubutu au nikasema miongoni mwa wafuadi ambao wako bora kwenye misimu yote mitano mpaka sasa, huwezi kuacha kumtaja Amis Tambwe. Na swali lako ambalo umeniuliza kama Amis Tambwe karudi, kwa rekodi hizi ambazo anazo, mimi naweza nikasema Tambwe ni forward bora kabisa ambaye yupo katika klabu ya Yanga na Tanzania kwa ujumla.
Mechi hii ya leo ya Yanga dhidi ya Tukuyu Stars inakumbusha mwaka 1985. Mwaka 85 Yanga alikuwa bingwa na mwaka 86 Tukuyu akawa bingwa akimpokonya ubingwa huo Yanga, na leo hii Yanga anamfurusha Tukuyu Stars kwenye mashindano, ni kama kulipa kisasi hivi. Namuona kama Makambo anatengenezwa kumsaidia Jocelyn Tambwe.
Makambo anatengeneza kumsaidia Jocelyn Tambwe au Tambwe anatengeneza kumsaidia Makambo?
Yani kwa nature ilivyo leo ni anasimama Makambo alafu Tambwe.
Namba 10. Kwa nature ya mechi, yani mechi na Tukuyu huwezi kutarajia kama Yanga itasumbuliwa hivyo ama itashambuliwa sana. Kwa hiyo ni mechi ya kujiachia kabisa. Ndio maana unaweza kuona Yanga aliweka watu wengi wa kushambulia ndani, walianza na Ajibu, walianza na Haruna Moshi, walianza na Tambwe, walianza na Faisali, walianza na Makambo, Bobani.
Boban.
Kwa hiyo unaona ni mechi ambayo ni mechi ya kwenda kujiachia, kwa hiyo lazima uanze nao watu wawili mbele hapo.
Sawa, hayo ndio ambayo ya Yanga bana. Charles Abel, kwa fupi, naona Yanga wanashinda bila Mwenye Zahera kwenye bench.
Mimi nadhani kama alichosema Mkeyenge, ni mechi ambayo ilikuwa na pressure kwao. Tukuyu wanacheza kwenye uwanja wa Taifa kwa mara ya kwanza, uwanja mkubwa.
Yep.
Wako ugenini. Yanga wapo katika form. Katika hali ya kawaida nilikuwa ni vita ya Daudi na Goliati. Yani ilikuwa ni mechi ambayo wakati mwingine sio haihitaji vitu vingi vya kiufundi. Ndio maana tukiangalia hata kwenye benchi hata mwalimu Noeli anaonekana hana pressure yoyote.
Ana pressure.
Ni mtu mmoja ambaye kama alikitarajia, ni kitu ambacho tulikitarajia.
Lakini kuna kitu nimekiona Charles Abel, sijui na nyinyi kama mtakuwa mmekiona, timu hizi kubwa zinapanga full mkoko Kwenye mechi hizi za FA tumeona Azam jana wameingia full, Yanga pia wameingia full. Sijajua kwa Simba itakuwaje, lakini hakuna ambaye anatumia labda wachezaji wa akiba ama vipi? Kuna nini hapa?
Nafasi moja, kucheza ligi ya mabingwa lazima uwe bingwa wa ligi kuu Tanzania bara.
Ndio.
Kucheza kombe la shirikisho lazima uwe bingwa wa FA. Maana yake kwa timu tatu, Simba, Yanga na Azam, mmoja wapo, yani wawili lazima watakosa ubingwa wa ligi kuu. Maana yake sasa huwezi jua huko kwenye FA ukipanga wachezaji ambao unaona ni wa kawaida au wale ambao kiwango chao kiko chini, maana yake ukipoteza tayari umeshajiweka katika hatari ya kukosa kushiriki mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo nadhani ni kitu ambacho tukitarajie kwenye mashindano ya FA, na hii ndio ladha mojawapo ya kutenganisha na hizi slot au chances za kushiriki katika mashindano ya Afrika, kwa sababu ukisema kwamba mshindi wa kwanza wa ligi kuu anacheza klabu bingwa, mshindi wa pili wa ligi kuu anacheza kombe la shirikisho, maana yake kuna ushindani fulani ambao utapungua, kwa sababu mtu anajua kwamba sasa nikikosa ubingwa nitacheza.
Shirikisho.
Kwa hiyo nadhani ni hivyo.
Haya bwana, mara ya mwisho Tukuyu Stars kuja Dar es Salaam ni kabla uwanja wa Taifa haujajengwa. Kwa hiyo unaweza ukapata picha, ni muda mrefu kweli kweli.
Na wachezaji wao watakao wamepiga selfie nyingi sana uwanjani.
Lazima bana. Azam FC wakamtandika Madini magoli 2-0, hata Agei na Yahaya Zaidi, lakini Azam iliwalazimu mpaka dakika za 50 hivi kupata matokeo. Walishikwa
Ni kweli unaona dakika 45 zinamalizika, Azam wanatoka bila kufunga goli lolote wala Madini bila kufunga goli lolote katika uwanja wa nasema dakika 45 za kipindi cha kwanza.
dakika 67.
Na unaona Azam walitengeneza nafasi ambazo ukuta wa Madini unaweza kusema na golikipa wao huwezi kuacha kumpongeza katika mchezo huu, licha ya kuweza kuruhusu magoli mawili kipindi cha pili, lakini aliweza kuokoa nafasi nyingi sana, nafasi ambazo alikutana nazo unaweza kusema Sikao Mzimbabwe, Donald Ngoma, Obrey Chirwa, Enokiata pia walikutana na nafasi ambazo walishindwa kuweza kuzitumia, lakini walirudi kipindi cha pili, walirudi vizuri kabisa. Unaona kabisa goli ambalo alifunga Enokiata ambaye kwa sasa unaweza kusema tangu ametoka katika majeraha yake ni moja ya mchezaji ambaye amekuwa na muendelezo mzuri wa kiwango kizuri na ameingia kwenye kikosi cha kwanza akimtoa Ramadhani Singano Messi ambaye msimu unaanza alikuwa katika kikosi cha kwanza. Cross nzuri kabisa au pasi nzuri kabisa kutoka kwa Obrey Chirwa ambaye anacheza mechi yake ya kwanza ya kimashindano, anamlazimisha beki anaenda kupiga.
Wakati ambapo namzungumzia Chirwa, niambie ameonekanaje?
Ndio.
Yule yule
Anaweza akasema kwa kiasi fulani Chirwa alionekana yule yule, lakini kuna kitu anakikosa. Anaweza akasema match fitness anakosa. Chirwa mara mwisho kucheza mechi ya kimashindano nafikiri wakati yupo kabla hajaja Tanzania hapa, lakini tangu amekuja Tanzania amecheza mechi moja ya kirafiki ambayo Azam walicheza na timu ya taifa kama sikosei chini ya miaka 23, walicheza nao katika uwanja huo huo akafunga goli. Hii ndio mechi yake ya kimashindano ya kwanza kabisa, na anacheza na timu ambayo unaweza kusema sio kwa daraja kuweza kushindanisha na Azam. Anatoa pasi hiyo au cross hiyo ambayo Enokiata anafunga goli. Lakini pia tumemshuhudia ya Zaidi ambaye aliingia kipindi cha pili, aliingia sabu, ameweza kufunga goli zuri kabisa. Amemtingisha beki kama anapiga, beki ametingishika, amesogeza pembeni, ameshoot. Yaya ambaye msimu huu ameshafunga magoli 4 katika ligi, msimu uliopita magoli 5 katika ligi, the same tu msimu uliopita.
magoli 5.
Msimu uliopita Yaya alimaliza akiwa na magoli 9. Magoli 4 katika ligi, goli moja katika mashindano ya Mapinduzi.
Hapo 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 Tobi, Mkeyenge Yahaya Zaidi anaonekana kama ni mzuri sana akitokea bench. Magoli yote hayo matano ambayo ameyafunga katika ligi na hili moja ambayo amelifunga kwenye Azam Sports Federations, yote akitokea nje.
Kutokea nje kunamfanya mchezaji muda mwingi usome mchezo. Kwa hiyo anaona weakness za mabeki na viungo wao wakabaji. Kwa hiyo akiingia yeye anaenda kufanya kile ambacho amekisoma kutokea benchi. Kwa hiyo ndio maana jinsi alivyowasoma au wapinzani, kwa hiyo akienda anatumia mapungufu kuweza kuadhibu.
Kwanza mimi Ahmed kabla sijaongeza hapo kwa Yaya, kwanza mimi nawapongeza Madini kwa sababu kama tuna kumbukumbu nzuri, hawa watu wanaonekana ni timu fulani ambayo ina jeuri ya kucheza na timu kubwa.
Ndio. Sawa.
Sababu kama nakumbuka msimu wa mwaka 2016 2017 wakati Simba anachukua ubingwa wa kombe la FA, iliwalazimu Simba kusubiri na walitumia machozi, jasho na damu uwanja wa Sheikh
Mavugo ile.
Goli la Mavugo.
Amri Abeid Mavugo, na ilitokana tu, ilikuwa ni bao ambalo alikutarajiwa, hata wenyewe Simba hakulitarajia. Kwa hiyo inaonekana ni timu fulani ambayo inajua kujiandaa kucheza dhidi ya timu kubwa. Lakini pia kwa kuongezea hapo kwa Mkeyenge, mimi nadhani kuna fundisho fulani ambalo tunalipata. Si lazima kila mchezaji awe anaanza hata kama anafunga.
Ndio, ndio.
Unaona? Yaani kuna wachezaji ambao wanatakiwa, yani tunawaita masuper sub.
Wanaonekana wale wana uwezo wa kusoma vizuri kwa haraka mchezo na kufanyia kazi madhaifu ya timu pinzani. Sasa shida kubwa unaweza kushangaa leo Yaya anafunga hivi kutokana na hii rekodi watu watangania aanze kipindi cha kwanza akashindwa kuperform.
Aanze.
Na karibu wachezaji wa namna hii wengi wanakuwa makocha wazuri
Mimi kwa kuongezea, samahani, kwa kuongezea hapo.
Sawa bana, hayo nataka tuwale hapa hapa.
Hatuwezi kulala hapa.
Sawa.
Ujue hata ustar wa Sosha hakuwahi kuwa mchezaji wa kutegemewa Manchester.
wa kwanza.
Wa kwanza.
Yani alikuwa star kwa super sub, yani ndio maana AK yake super sub.
Haya bwana, lakini mechi nyingi zimepigwa, lakini kwa upande wa timu za ligi kuu ambazo zimecheza na kufurushwa kwenye mashindano haya ni pamoja na Ndanda ambayo imefungwa na timu ya Transit Camp, Tanzania Prison imefungwa na KMC, Mbao imefungwa na timu ya Dar City ya ligi daraja la kwanza. Biashara licha ya kusonga mbele kwenye hatua inayofuata, lakini kocha wao Hitimana Thierry amebwaga manyanga, na sababu kubwa ya kubwaga manyanga Hitimana anasema ni kutoelewana na meneja wa klabu hiyo. Hebu tukamsikilize kocha Hitimana alafu tuje tumjadili hapa.
Mwezi Agasti mwaka huu, kocha huyo alitambulishwa na meneja wa timu hiyo Amani Josia mbele ya waandishi wa habari mkoani hapa na kusema lengo ni kuhakikisha kocha huyo anaendeleza mazuri yaliyokuwepo.
Lengo la kumleta ni pamoja na kuimarisha mazuri yaliyopo, lakini pia akishirikiana na klabu pamoja na benchi la ufundi kujaribu kuleta ufanisi mkubwa sana klabuni kwenye msimu unaofuata.
Lakini leo mambo yamekuwa tofauti, ambapo kocha huyo amesema anaondoka klabuni hapo kutokana na baadhi ya viongozi kutotimiza majukumu yao, hatua ambayo amesema hakuja kutengeneza migogoro ndani ya klabu ya Biashara United Mara.
Nilizungumza na uongozi, mwenyekiti alikuja tena tukazungumza, alikuwa ananiomba niendelee na kusema kama hivi jukumu nilifanye vizuri na inabidi kila mtu afanye kazi yake, meneja afanye kazi yake na mimi nifanye kazi yangu. Ila mimi kwa hali ya hewa gisi niliona kama hapa, niliona kama hali ya hewa sio nzuri, hata nikibaki itakuwa sio nzuri kufanya kazi. Na kama gisi nilizungumza awali, nilikuja kutengeneza, sikuja kubomoa. Naamini naweza pendelea pia hata nikienda ni timu niache iwe mahali nzuri ili survive. Na ndio maana nilimwambia mwenyekiti, mimi kwangu vizuri, kwa kusema vizuri timu yenu ifanye vizuri, inabidi mmoja kati ya mimi na meneja aondoke. Na kwa hiyo mimi ndo niliamua niondoke, nasema hapana, siwezi fanya mimi mazingira ya hivi.
Hitimana Thierry amekuwa na matokeo mabaya katika msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara tangu aliposhinda bao 1-0 dhidi ya timu ya Singida United hapo Agosti 22 mwaka huu. Augustine Mgendi, Azam Sports, Mara.
Kocha huyo Hitimana Thierry akibwaga manyanga. Charles Abel, ni wakati mwafaka kwa kocha Hitimana kuondoka ukizingatia matokeo yake mabaya ya TPL, akiwa ameshinda mchezo mmoja tu, mchezo ambao ulichezwa mwezi wa 8 dhidi ya Singida. Tangu hapo miezi 4 bila ushindi ndani ya TPL,
Namba zimemhukumu Ahmed.
na wala si ugomvi anautaja.
Yaani unajua wakati mwingine mimi nasemaga watu wa makocha wetu wawe wa kweli. Kwa sababu katika hali ya kawaida Biashara leo imecheza takriban mechi 14. Na katika hizo mechi 14 zaidi ya 14 wameshinda mchezo mmoja tu, si ndio? Tena wa kwanza.
Yap, wa kwanza.
Katika hali ya kawaida kama kuna huo mgogoro, yani haiwezekani ukasubiria mgogoro mpaka mechi ya 15 au 16 ndio unakuja kusema eti ndani ya timu mimi naingiliwa na manager hivi. Yani katika hali ya kawaida watu wapo ambao wanaweza wakakuelewa, lakini kwa nini ukuyasema mapema ili tatizo litatuliwe mapema? Yani kwa nini unasubiria mpaka ligi imeenda takriban inakaribia nusu ndio unakuja kusema kwamba mimi nilikuwa na matatizo na manager? Lakini pia katika Ahmed, miongoni mwa watu ambao wametoka mbali na Biashara United ni Amani. Yani Amani ni kama ni mwenye timu, umeona? Kwa hiyo katika hali ya kawaida unajua timu inapofanya vibaya, wakati mwingine unakuta mtu anaumia kiasi ambacho labda anahisi kuna tatizo sehemu, labda anajaribu kuli address tatizo kwa muhusika kwamba labda mwalimu pengine tuna hivi na hivi na hivi na ana uzoefu na biashara.
Ndio.
Kwa hiyo pengine unajua walimu wetu wakati mwingine kwa sababu tunaamini walimu hawatakiwi kuingiliwa, wanaweza wakashauriwa labda kwa nia njema tu, labda ile namna ambavyo wanafikishiwa ujumbe wao wanahisi kwamba labda wanaingiliwa.
Sasa inawezekana labda Amani hiyo historia yake ya kutoka mbali na biashara inampa jeuri ajione kama yeye ni konki zaidi ya kocha na anaamua kumwingilia, ndio maana mwalimu anaamua atimke.
Mimi kwa mtazamo wangu ni hivyo. Anamuingilia mechi ya 16.
Tangu mwanzo anasema alitoa angalizo kwa mwenyekiti kwamba aidha aondoke meneja ama niondoke mimi. Sasa inaonekana meneja haondoki, kwa hiyo inabidi aondoke yeye.
Ahmed, Hii biashara katika daraja inashiriki daraja la kwanza, Amani ndo alikuwa kocha.
Yep. Ndio.
Timu ilivyokuja kupanda, sijui labda ni hana sifa, kwa sababu hawawezi kumtenga labda kumtoa kabisa katika timu, wakamfanya akawa meneja wa timu.
Nadhani atakuwa hana sifa za kuwa kocha mkuu wa TPL.
Kwa hiyo unakuta kuna baadhi ya wachezaji wa biashara waliopandisha timu bado wapo, wengine wameondoka, wengine wapo. Sasa mimi kuna mjadala, kuna kitu kipo ndani ya biashara kati ya huyu mwalimu na Amani. Kuna wachezaji ndani ya timu wanaamini Amani ndio kocha mzuri yani, japo cheo chake ni cha meneja.
Ndio. Yeah.
Na kuna wachezaji ndani ya timu wanaamini mwalimu mkuu ndio mwalimu mzuri na huyu Amani ni meneja.
Yeah.
Kwa hiyo unakuta mpasuko kwanza haupo kati ya Amani na kocha, upo hadi kwa wachezaji na wachezaji.
Yeah, of course.
Kwa hiyo unakuta ilikuwa lazima iwe hivi, lazima mmoja aondoke ili maisha yaweze kwenda.
Alafu Ahmed, katika hali ya kawaida, yani katika kingine, unajua biashara ni miongoni mwa timu ambazo hazikuwa na maandalizi mazuri mwanzoni.
Ndio.
Na mwalimu amekuja ligi na yani siku tatu, nadhani siku tatu au nne kabla ya ligi kuanza ndio mwalimu amekuja. Maana yake tayari kwa muda mrefu wachezaji walikuwa chini ya nani?
Amani.
Amani.
Ina maana mwalimu anakuja kuingiza kitu kipya ambacho katika hali ya kawaida kwa mpira wetu na aina ya wachezaji wetu wa Tanzania ambao hawana msingi mzuri chini. Yani utapata wakati mgumu sana kuweza kuadapt.
Ni ngumu kuja kuna nini. Haya bwana, hao ndio ambayo yamejiri kwenye timu hiyo ya biashara. Lakini hebu tukaangalie sasa wachezaji wafungaji bora ambao mpaka sasa wanaongoza kwa magoli kwenye Azam Sports Federations. Eliud Ambokile akiwa na magoli 4 na Amis Tambwe magoli 3, Abdallah Seif Karihe magoli 3, na wote hawa wameyapata kwenye mechi moja. Ambokile kati ya goli 4, Tambwe goli 3, Karihe, na wanakuja wengi hapo wenye magoli mawili mawili. Kwa hiyo tuone nani anakwenda kumvua kiatu Habib Kiyombo. Haya ndio ambayo yanahusiana na Azam Sports Federations pamoja na ligi ya mabingwa barani Afrika. Na kwa nukta hiyo tunakwenda kupumzika kidogo. Tukirejea tunakuja kuangalia FDL ligi daraja la kwanza. Nitakuwa naye Pasco Kabombe pamoja na Charles Abel. Mimi naitwa Ahmed Ally. Niwashukuru Charles Abel, Thobias Sebastian pamoja na Abdullah Mkeyenge. Usibanduke kwenye TV yako. Yes, tumerejea tena na huu ni wakati mwafaka sasa wa kujadili maisha ya ligi daraja la kwanza FDL, ambapo ligi hiyo imesimama na rasmi itarejea ulingoni wiki ijayo. Lakini kwa hapa tunajadili kimuhemuhe cha kombe la shirikisho la Azam Sports Federations, ambapo tunaziangalia zile timu za ligi daraja la kwanza. Zipo ambazo zimesonga mbele na zipo ambazo zimeng'olewa kwenye hatua hiyo. Mimi naitwa Ahmed Ally, niko na Pasco Kabombe pamoja na Charles Abel. Mimi hupenda kuwaita madaktari wa FDL. Bana, kabla tujaanza kujadili yale ambayo yamejiri kwenye Azam Sports Federations, hebu tupe taarifa ya Kiluvya.
Kiluvya bana, kwa habari zilizopo ni kwamba tayari wameshamalizana na watu wa pembeni ya bahari kidogo, Rufiji kule, kwamba sasa mambo ni vizuri tu.
Yep. Rufiji. Rufiji, kuna mtu kutoka Rufiji, ni kitu gani kutoka Rufiji?
Mbunge kwamba mambo yameenda vizuri, kwa hiyo pengine watabadilisha jina au kwa sababu ni katikati ya msimu, labda msimu ujao na nini, lakini ameacha ile management iendelee kwanza na timu, kwa sababu yeye amenunua timu lakini bado hajatafuta watu wake wa kuiendesha.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo hizo ni tutakuja na taarifa zaidi wiki ijayo, lakini kwa sasa watu wajue kwamba Kiluvya imeshapata mtu na bwana Mgogo sasa pressure imeshuka.
Okay. So far itaendelea kuishi Kiluvya na itaendelea kushiriki ligi daraja la kwanza kama kawaida, lakini ikiwa chini ya mmiliki mpya, ingawa watawala ama watendaji wa kila siku ni wale wale.
Ligi daraja la kwanza
Ingawa Charles Abel wiki iliyopita niambia yeye haungi mkono timu kuhamishwa baada ya yani kutoka Kiluvya kupelekwa Rufiji.
bado iko mkoa wa Pwani. Yanga pia sio kujenga Kigamboni, yale yale tu.
Yani Pasco, yani unajua shida kubwa ni kwamba unajua mpira ni kitu ambacho kinatakiwa kianzie chini.
Ndio.
Yep.
Lakini hii system ya kununua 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 timu kununua timu, yani Kuna watu fulani hawataonja ile ladha. Unajua mpira tunataka yaani ushindani, tutengeneze watu kutoka chini.
Na kuelewa kwamba watu wa Rufiji wanaweza kuona si ya kwao.
Yeah.
Yeah.
Lakini kuna vitu viwili hapo. Kwanza, hii timu ni ya mkoa wa Pwani ambao Rufiji pia ni iko Pwani.
Yeah.
Lakini kuna kitu kingine cha pili, watu wa Rufiji walikuwa hawatafuti timu ya kununua, bali kulikuwa kuna timu inauzwa.
Yeah.
Yani hawakuwa kwamba wanatafuta timu ya haraka haraka yenye mafanikio iwe ya kwao. Yani kulikuwa tu kuna timu haina mtu ambaye anaweza kuiendesha, wao wakaamua kuichukua. Kwa hiyo ndo tofauti kidogo. Yani ingekuwa ni mtu tu anatafuta timu ya ambayo iko ngazi ya juu tayari tayari na wenyewe waonekane wanayo, hiyo kwa kweli si picha nzuri. Hata mimi kwa kweli nisingeweza kuunga mkono.
Haya bwana, hayo ndio ambayo yanahusiana na Kiluvya United, lakini kwa sisi hapa kiujumla tunashukuru kwa sababu hali ya Kiluvya kiukweli ilikuwa mbaya. Kwa hiyo kama mtu ametia pesa hapo, basi tunaamini sisi hapa kikubwa tunaangalia maisha ya wachezaji ambao ndio walikuwa wakiteseka sana. Walikuwa wanasafiri kwa tabu, kula ya tabu, hawapati posho la mishahara. Kwa hiyo kwa timu kuuzwa, kwa sisi ambao tuko kwa maslahi ya wachezaji, tunaamini hilo ni jambo jema kabisa. Nimeona nadhani ni Mlale, kuna timu moja ya ligi daraja la kwanza imekwenda kwenye kituo alafu ikafungwa. Kocha wake Maka Mariusi yupo
Yuko Mlale.
Makamarwisi, Mlale ni Mlale.
Mlale. Yes, akawa anasema kwamba ilikuwa lazima tufungwe kwa sababu tumefika kituoni saa 5 sijui asubuhi, wachezaji miguu imevimba, yani
Tena Mlale wao wamewahi. Alafu hiyo kesi imetokea kwenye uwanja mmoja tu, uwanja wa Ushirika. Mlale wamefika saa 5, wana mechi jioni, lakini kuna timu ya Mawenzi Market walifika saa 7, mechi ambayo ilikuwa live. Walikuwa wanacheza na timu moja inaitwa La Familia ya Njoro pale Moshi.
La Familia
Wao walifika saa 7, kwa hiyo ilibidi wafikie pale nje kwanza kwenye vibanda vile vya Ushirika chuoni kama umefika pale, wakapiga msosi afu ndo wakaingia uwanjani.
ndio
Afu mmetembea umbali mrefu kutoka Morogoro mpaka Kilimanjaro, unaweza kuimagine huo umbali. Alafu mnafika unaingia kucheza mpira. Kwa hiyo kidogo ilikuwa ni si hali nzuri sana, na ndio kilichowakumba pia timu ya Mlale, na wenyewe pia wametolewa.
Ya Mlale.
Ni katika zile timu ambazo zimeondolewa za ligi daraja la kwanza, na kwa bahati mbaya sana zimeondolewa na timu za madaraja ya chini sana. Kwa mfano kama hiyo ya La Familia ni timu ambayo imeanzishwa mwaka jana. Yaani mwaka huu ndo inashiriki ligi ya mabingwa wa mkoa.
Uko.
Wakati wanasubiria wakakutana na ligi ya wakakutana na michuano ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo wakaanzia hapo hapo. Kwa yani wenyewe wameng'ara katika michuano ambayo bado hata ligi yao wanatakiwa kustahili kucheza bado hawajaimaliza.
Lakini Ahmed, yani ilikuwaje mpaka timu imesafiri imechelewa kuingia kwenye kituo?
Ndio.
Yani ina maana ratiba walishtukizwa au labda ilikuwa
Ratiba wanaifahamu, lakini sasa ile nauli ya ungaunga mpaka inakuja kupatikana, safari inafanyika, tayari siku zimeshapita.
Na kesi zote za timu zote zinafanana.
Ndio.
Wote ni nauli, na wengine mpaka wamechelewa lakini wamekuja kwa pesa zao, hela ikaja nyuma, wengine bado wanadai. Kwa hiyo kuna namna. Mwaka jana timu nyingi zilikuwa hazina account na TFF haiwezi kutuma kwenye account ya mtu binafsi. Kwa mwaka huu bado TFF hawajajibu nini kimesababisha.
Ndio, ndio. Yeah.
Kwa hiyo pengine na wao wana majibu kwa upande wao, na pengine kipindi kijacho tutakuwa tuna majibu.
Haya bwana, hayo ndo yanahusu timu zetu za ligi daraja la kwanza bwana. Siku ya Jumatano tuanze na mchezo ambao hujachezwa, Mashujaa United dhidi ya Simba, Simba dhidi ya Mashujaa, Mashujaa ikishiriki ligi daraja la kwanza ikitokea Kigoma. Tutegemee surprise yote kwa Mashujaa tukiangalia na matokeo yao kwenye ligi daraja la kwanza ambao si mazuri.
Mashujaa wao wameporomoshwa bila shaka. Walikuwa ligi daraja la pili.
Wako daraja la kwanza.
Wako ligi daraja nafananisha na wale nani Mvuvumo ya.
Daraja la kwanza. Mvuvumwa.
Mashujaa wafanye vizuri katika ligi daraja la kwanza, lakini unajua kinachozibeba timu nyingi ambazo zinamilikiwa na vikosi vya majeshi ni nidhamu, na wanapocheza hasa wanapocheza na hizi timu kubwa. Na timu nyingi za jeshi zenyewe zina fiziki wako, yani stamina, yani kwenye swala la fiziki wako vizuri. Kwa hiyo wakati mwingine inawezekana wakawa daraja la wachezaji wao na daraja la wachezaji wa Simba wameachwa mbali, lakini ile nidhamu yao ndani ya uwanja, na wanaweza wakaingia kwa mbinu moja tu ya kuwavuruga Simba, ya kuwa frustrate kwamba tukicheza soka la nguvu, soka la mabavu, Simba atatoka mchezoni, tunaweza tukawamudu. Na hii mbinu kama ulitazama hata msimu uliopita wakati Simba anatolewa na Trust Camp ambao na Green
Green Warriors.
Green Warriors.
Warriors ambao walikuwa ligi daraja la pili, ilikuwa Simba alipata faulo, yani Green Warriors alicheza faulo zaidi ya 25.
Kwa maana gani? Tayari mwalimu alishajua Simba, hatuwezi kupishana na Simba kwa aina ya wachezaji waliokuwa nao, huduma wanazozipata, ni timu ambayo imetuacha mbali. Kwa hiyo sisi cha msingi ni tutafute namna ya kuwafanya Simba watoke mchezoni, washindwe kucheza katika plani yao. Na hiki ndio ambacho ninakiona kwa Mashujaa Jumatano dhidi ya Simba. Lakini vinginevyo aina yoyote ya mbinu ambayo watasema sasa tunataka tukapishane na Simba na sisi tufunguke kama Simba, tunaweza tukashuhudia maafa uwanja wa Taifa na hata mfungaji bora anaweza akatokea kwenye hiyo mechi.
Mkabombe, kwenye mechi hiyo Simba dhidi ya Mashujaa.
Ni mechi ambayo iko wazi kwamba kwa asilimia kubwa zaidi ya asilimia 80 ziko Simba kushinda, tofauti na Mashujaa, kwa sababu Mashujaa yenyewe ligi daraja la kwanza hawafanyi vizuri. Kwa hiyo hutegemei kwamba wanakuja kuzindukia kwenye mechi ya Simba, alafu Simba yenyewe hii tunaijua. Na tumetoka mapema wakati mnajadili hapa kuhusiana na Haji Manara alichokiongea, alisema hawatadharau michuano yoyote. Ina maana kwamba wataweka mziki mzima kwa sababu wanajua lolote linaweza likatokea. Maana ukiteleza hii kwa bahati mbaya tu ndio kwa heri. Na kwa msimu wa mwaka jana kidogo ilikuwa ni fedhea kwao, walisemwa karibu mwaka mzima kwa kufungwa na Green Warriors. Kwa hiyo hawezi kukubali kwa mwaka huu. Na ukumbuke iliowatoa mwaka jana na wanaokutana mwaka huu ni tofauti tu ya lugha. Maana wao wanaitwa tu Mashujaa lakini wale wanaitwa Warriors.
Ndio.
Sasa nini hao hao majina tu ndio yamebadilishwa.
Wote ni mashujaa.
Wote Mashujaa.
Kitu kizuri kwa Mashujaa mkifahamu tu kwamba ukibahatika kumfunga Simba kama ambavyo walifanya Green Warriors wakapanda daraja. Sasa na nyinyi mkibahatika mnaweza mkakutana na ngekewa kama hiyo. Wenzenu Green Warriors walitoka ligi daraja la pili wakaenda ligi daraja la kwanza. Kwa hiyo na nyinyi mkibahatika. Bana, mechi nyingine ni kati ya Mawenzi na La Familia. Tayari tumejadili hii na tumeangalia changamoto ambazo Mawenzi amekutana nazo, ndizo ambazo ziliwatoa kwenye mchezo huo. Lakini Singida akamtandika Arusha FC magoli 2-0.
Ni mechi ambayo ilikuwa ni dhahiri kwa sababu hata namna ya kuwaita wachezaji kambini ilikuwa ni shughuli. Kwa hiyo ililazimika ipigwe huku na huku, simu zikapigwa kila sehemu. Najua kule mimi nyumbani kidogo Arusha na nini, na mienendo yote nafahamu, ni mwanafamilia. Kwa hiyo mpaka ikapatikana kama milioni 1.5 hivi, ndio mambo ambayo kidogo yakawa sawa sawa na watu wakasafiri. Kwa sababu kumbuka timu ilikuwa kambini, ilikuwa kwanza wachezaji waje afu wakija msafiri.
Ndio.
Kwa kama ni training mtafanyia huko huko. Kwa hiyo ilikuwa ni dhahiri Singida wako kwenye ligi wanacheza kila siku. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi nyepesi sana kwa Singida. Kwa hiyo hata kufungwa goli 2 ilikuwa kama nafuu kidogo. Na hizi ni timu ambazo zimetolewa za ligi daraja la kwanza. Mawenzi wametolewa na La Familia, Mufindi wameondolewa na Alliance, AFC wametolewa na Singida, Green Warriors wametolewa kwa mikojo ya penalty na Cosmopolitan, wakati Mlale wametolewa na Kitayose, hiyo timu ni ya Kilimanjaro. Mlale ndio hiyo timu ya Maka Mwalusi, na African Lyon wameondoa Arusha United pale Sheikh Amri Abeid goli 2-2. Moja ya mchezo ulikuwa mzuri sana. Mgambo wameondolewa na Mbeya City, wakati Geita wameondolewa na Biashara kwa mikojo ya penalty 3-4.
Timu zote za Arusha zimetolewa, lakini Geita moja kati ya timu ambayo iko vizuri kwenye ligi daraja la kwanza na yenyewe imetupwa nje.
Kabisa zilikuwa ni mechi ambayo haitegemewi sana kama Geita wangeshinda, lakini walikuwa wamekutana na mpinzani ambaye si hana mabavu hayo kwamba lolote lingeweza kutokea, lakini mikojo ya penalty ndivyo ilivyoweza kuamua. Lakini mchezo ulikuwa mzuri kwenye ili kwa namna ambavyo tumeona hii graphics ni kwamba African Lyon na Arusha United ilikuwa mchezo mzuri sana, kwa sababu unajua huku kiungo anacheza Umudi, huku anacheza Redondo.
Yep.
Unaweza kuona utamu ulivyokuwa hapo kwenye hiyo mechi. Lakini pia mzee mzima Mwaikimba yuko pale, na ilikuwa ni mechi ambayo ilikuwa ni nzuri sana kwa wakazi wa Arusha. Wengi niliongea nao wanasema mechi ilikuwa nzuri kweli, Arusha wamefungwa lakini mechi ilikuwa tamu. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi aina yake, na kumbuka African Lyon wamehamia sasa rasmi kule, kwa sababu walikuwa wacheze na Simba na Yanga alafu waende Kilimanjaro, lakini namna alivyopokelewa, alivyopata na mashabiki, na tayari kuna makampuni makubwa yameonekana anataka kuweka pale kitu, kwa sababu jamaa amekuwa mjanja kidogo za munda, kuna nembo nembo kazitengeneza za kuna nini wanyama nini, sasa na kule ndo kwenyewe kwa mambo ya wanyama. Kwa hiyo jamaa amenogewa, amebaki pale pale. Kwa hiyo African Lyon na wenyewe wamekuwa sasa wenyeji pale, ndio maana hata hii mechi imechezwa pale, japo mwenyeji ni African Lyon, ambapo Arusha United ilibidi asafiri.
Sawa.
Timu zote za Arusha zimetolewa mpaka za ngazi za chini, yani hamna hata timu moja tena kwenye FA, timu zote za Arusha.
Ikiwemo madini yenyewe
Wakati Kilimanjaro kuna timu tatu, moja ya daraja la kwanza, moja ya daraja la pili, moja ya ligi ya mabingwa wa
na moja
Mabingwa wa mikoa.
mkoa.
Lakini Ahmed, kuna issue ya Geita. Unajua ukiangalia Arusha na Geita ni timu ambazo zinapigana vikumbo kupanda ligi kuu.
ndio.
Unajua kwa nature ya mpira wetu kwa ligi ya Tanzania ni vigumu sana kwa Geita na Arusha United Kujipa uhakika wa 100% kwamba tunakwenda kucheza mashindano ya kimataifa kupitia kombe la FA. Umeona, lakini kwao ni rahisi kusema tunakwenda kucheza ligi kuu baada ya kufanya vizuri katika ligi daraja la kwanza.
Ndio.
Kabisa.
Kwa hiyo hata ile maandalizi au ile nguvu kubwa inawezekana wakaingia kama kawaida, lakini inaonekana mkazo wao mkubwa sasa hivi ni wanaiwaza zaidi ligi kuu kuliko kombe la FA, kwa sababu hata ukimtoa leo hii Biashara, hata ukimtoa leo hii Singida, bado kuna vigogo vingine vinakungoja huko juu ambavyo unaweza kupoteza muda, unaweza kupoteza rasilimali fedha ambao ungeweza kuwekeza kwenye upande wa ligi daraja la kwanza ukajikuta upo ligi kuu.
Mimi una kitu nakihisi, unajua timu za daraja la kwanza muda mrefu ziko off season eh?
Kabisa.
Ni kama imewaponza hiyo.
Wengi wameitana.
Ya, nayo inachangia.
Sasa katika watu walioponzeka sana ni kina Mwalimu Maka, kwa sababu ameita timu imefika, wamesafiri zaidi ya masaa 18, wamefika mchana siku ya mchezo.
Na hawa ni wengine
Hawa ni ambao wamepita na Mbeya Kwanza wamewafunga Moro Kids, moja kati ya kituo kizuri sana cha kulea wachezaji pale na kuwatunza vile vile.
ndio.
Lakini pia Dodoma FC wamewafunga Homeboys, ni timu ya Shinyanga hii, mabingwa wa mkoa wa Shinyanga. Namungo wamefunga Sahare All Stars, ni ligi daraja la pili ya Sahare.
Namungo wasingepata matokeo haya, binafsi ningewashangaa kwa sababu hawajavunja kambi. Muda wote wako pamoja, wanakuja Dar es Salaam, wanacheza mechi za kirafiki, wanarudi. Kwa hiyo wasingepata matokeo haya, mimi binafsi ningewashangaa. Sijui kwa upande wako Chazi.
Hata mimi ningewashangaa.
Hivyo hivyo. Majimaji bwana wamewafunga Gipco, Gipco pia ni ya Geita hii. Boma wenyewe wamesonga mbele pamoja na kwamba wameondokewa na Mwaikimba, lakini wamewafunga Njombe Mji. Hao walikutana wenyewe kwa wenyewe wote ligi daraja la kwanza, wameondoana wenyewe kwa wenyewe.
Yep.
Wakati Rhino wamewafunga Nyamongo, sehemu zenye madini madini Tarime ndani ndani kule, kama unataka kwenda Serengeti kuna mji mmoja unaitwa Nyamongo, wanachimba chimba madini pale. Ndo Rhino wameshinda. Kwa hiyo hizi ni kati ya zile ambazo zimepanda, zimekwenda mzunguko unaofuata.
Dodoma FC chini ya Julio ana utaalam na michuano hii ya knockout. Kwa msimu wa kwanza akiwa na Mwadui alifanikiwa kucheza nusu finali. Nadhani ameanza vizuri na Dodoma FC.
Mwaka juzi alifanya vizuri akiwa na Mwadui. Mwaka jana ndo alikutana na Kigongo, maana alikuja kucheza na Coastal Union akiwa na Dodoma. Alienda pale akakutana kidogo Coast wako sawa sawa na wakapoteza. Lakini hii ni nafasi nyingine tena ya yeye kujijenga kwa jina lake namna lilivyo, walau hata kwenye robo basi. Apambane pambane, na amesajili katika timu ambazo zimesajili sana dirisha dogo hili ni timu ya Dodoma. Wamesajili zaidi ya wachezaji watano, na si wachezaji ambao hawajulikani, ni wachezaji ambao unamfahamu, ukisikia jina unahisi kama ulishamsikia sehemu hivi. Yaani si mchezaji mpya kwenye ligi daraja la kwanza. Kwa hiyo wamewezekana kufanya vizuri kwa kumesababisha hivyo. Lakini pia Polisi Tanzania wameshinda wakiwa nyumbani 2-2, wamefunga Forest. Hii ni timu ya ambayo iko chini ya TANAPA, watu wa misitu misitu hawa. Kwa lugha ya mtaani unasema askari game. Ndo hao Forest. Na Friends wakashinda 2-2 Mkwakwani pale na Sharp Striker.
Moja kati ya matokeo ya kushtua pia Kabombe na Charles ni haya ya Mbao dhidi ya Dar City. Dar City ambayo anashika mkia kwenye daraja la kwanza kundi lao, lakini amekwenda kumdhibiti Mbao CCM Kirumba.
Daraja la kwanza huku la kwao. Mbao CCM Kirumba.
Mbao ambao tunafahamu historia yao kwenye michuano hii ya Federation, lakini pia Mbao ambayo kwenye ligi si mbaya sana. Wametumia faida ya kocha mpya kutoelewana, kutowazoea na kuwajua wachezaji wake.
Kuna jambo, kunapoondoka kocha anakuja kocha mwingine, mara nyingi kunasababisha timu kuwa na kuongeza ari ya kuperform au kushuka performance. Inategemea alioondoka na aliyefika.
Ndio.
Sasa kwa tafsiri hii, kwa Mbao ambavyo tumeiona inavyocheza na hawako kwenye sehemu mbaya, alafu wanafungwa na Dar City ambayo inashika mkia kwenye ligi daraja la kwanza kwenye kundi lao, kidogo haileti picha nzuri sana. Pengine unajua wakati mwingine wachezaji wengine labda walikuja na Amri Saidi na nini. Inawezekana, hatusemi moja kwa moja, lakini unapofungwa na timu ambayo inaburuza mkia kwenye ligi ya chini kuliko wewe, lazima hizo assumption kidogo, lazima mtu uhisi vitu na nini kimetokea.
Uhisi kuna shida.
Mpaka ungecheza na Namungo, ungecheza na Boma, ungecheza na Mbeya Kwanza, timu ambazo zinaongoza ligi daraja la kwanza, kidogo unasema hii mechi ilikuwa ngumu. Lakini mtu ambaye anaburuza mkia anabeba wenzake 11 juu kwenye kundi lake, alafu anakufunga wewe ambaye hauna miaka miwili tangu umecheza fainali ya michuano hiyo, kidogo inaleta doubt. Alafu kwa walimu ambao kwanza ametoka mwalimu mzuri Amri Saidi, ameingia mzuri Benitez, nani Ali Bushiri tunamuita Benitez.
Ali Bushiri.
Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni kuna, yani lazima uhisi tu kitu, lazima hapa kuna mambo hayakuwa sawa.
Kuna kitu kipo sawa. Bana, Pamba wanaibuka na ushindi wa magoli 4. Pamba bwana, Akishinda anashinda sana sana. Safu yao ya ushambuliaji ni ya kutupia sana jicho cha Zabel.
Ya, kwa sababu kama unavyoona matokeo, yani siku zote unajua mpira unaamuliwa na mabao na hata kocha wa Azam mfano Hans Prime anasemaga siku zote kwamba timu ambayo haifungi mabao haistahili kuwa bingwa. Kwa hiyo unajaribu kuona kwamba Pamba ni aina ya timu ambayo inajua sana kutumia makosa ya timu pinzani. Yaani inapomkuta mpinzani anafanya makosa, safu yake ya ushambuliaji inaonekana inaweza kumwadhibu mpinzani. Kwa hiyo hili ni jambo, kwa sababu ukiangalia kama kuna kipindi kwenye ligi daraja la kwanza walicheza mechi tatu mfululizo wanafunga goli 3-3, yani goli 9 katika mechi tatu.
Goli 9.
Kwa hiyo ni aina ya timu ambayo inajua vizuri kutumia makosa ya timu pinzani na ndio sifa ya washambuliaji.
Haya bwana, cha kuongeza hapo?
Na Pamba ni moja kati ya watu ambao walikuwa na baadhi wananipigia simu, hivi mechi yetu ipo? Maana walikuwa wanasema akipiga simu kwa wahusika, bwana vipi, simu hazipokelewi. Kwa wenyewe wakaenda tu hivyo. Wakafika pale ikanyesha mvua kubwa sana. Hii mechi ilikuwa ichezwe siku ya Jumapili.
Ndio.
Ikanyesha mvua kubwa sana, kwa hiyo ikabidi sogezwe mbele, ikachezwa saa 4 asubuhi siku ya Jumatatu, kwa maana ya leo. Imechezwa saa 4 asubuhi, wakampiga mtu goli 4. Sasa sijui kwa sababu ilichezwa saa 4 sijajua, lakini wakampiga mtu goli 4-1. Kwa hiyo wameonyesha kwamba ule mwendelezo wao kushinda 3-3 baada ya kwenda mapumziko, wachezaji hawaku relax, yani hawakupumzika au wakasahau ule mwendelezo. Kwa wameendelea ile kasi yao kwamba kwenye michezo minne sasa ukiwajumlishia ni kwamba wamefunga magoli 13. Kwa wana safu nzuri sana ya ufungaji, na hii sasa ndio inaongeza utamu wa ligi daraja la kwanza kwa sababu unajua watakuwa nyumbani pale Arusha United watakwenda, AFC watakwenda pale, wanaoongoza ligi wenyewe kwenye kundi lao kwa maana ya Boma watakwenda Mwanza.
Trust Camp ataenda.
Trust. Kwa ni timu nyingi zitaenda Mwanza wakati hao wanafunga 3 3 3 4. Kwa kutakuwa na mechi nzuri sana Mwanza.
Haya bwana, hebu tuangalie sasa timu za FDL ambazo zimeondolewa kwenye michuano hiyo, alafu pia tutaangalia hapo hapo timu za TPL ambazo zimeondolewa kwenye michuano hii. Wakati huo huo, Charles Abel, ukiniambia tathmini yako kuelekea mchezo kati ya Mtibwa dhidi ya Kiluvya ambao utapigwa siku ya Boxing Day Disemba 26. Mtibwa akiwa nyumbani akimkaribisha Kiluvya.
Ni moja ya mechi tamu kuangalia kwa sababu Kiluvya kama tulivyosikia wanaenda wakiwa na ari mpya, wamepata uhakika wa maisha yao sasa.
Yep.
Kwa hiyo pengine itakuwa ni wachezaji wanaweza ile hamasa yao imeongezeka. Kwa hiyo tunatarajia kutokea hali fulani ya ushindani, ingawa mimi binafsi nawapa nafasi kubwa Mtibwa kwa sababu kwanza wametoka kutoka kwenye michezo hiyo ya ushindani, michezo ya ligi ya klabu ya Kombe la Shirikisho Afrika wametolewa, lakini kuna kitu ambacho wameondoka nacho kwamba wao wanajiona kwamba tumeshakuwa watu wa daraja lingine, sio timu tena ya kusumbuka kwenye mashindano ya ndani. Kwa hiyo kutolewa kwa Mtibwa na KCCA maana yake kuna wafanya sasa wapamba, yani kuna jenga kitu fulani experience, yale changamoto ambazo wamezipata zinaongezea kitu kuelekea katika mashindano ya ndani. Kwa hiyo nadhani ni mechi ambayo inaweza ikawa ngumu sana kwa Kiluvya United, na ukizingatia Mtibwa ni timu ambayo ina uzoefu na mashindano, wachezaji wake wanajua namna gani ya kucheza mechi dhidi ya timu ndogo, na wengi wamecheza, yani wengi wametokea katika timu za mitaani, wanaona fahamu mechi hizi tunacheza vipi na timu kama hizi ambazo za madaraja ya chini. Kwa hiyo naona ni mechi ambayo mimi nampa nafasi kubwa Mtibwa, ingawa mpira una matokeo ya kushangaza.
Kwa kuongezea hapo ni kwamba katika hii ambayo tunaona hizi timu tano ambazo zimeondolewa za ligi kuu, kwa maana ya Mbao, Prisons, Ruvu Shooting, Ndanda na Mwadui.
Yeah. Yeah.
Mechi zilizobaki ni tatu, maana imeshafanyika michezo 29 kati ya 32.
Ndio. Yeah.
Michezo mitatu iliyobaki ni kati ya timu za ligi kuu na ligi daraja la kwanza.
Sawa.
Kwa hiyo vyovyote itakavyokuwa, idadi lazima itaongezeka kwa timu zilizoondolewa kati ya ligi kuu ama ligi daraja la kwanza. Kwa sababu michezo iliyobaki siku ya Jumanne, kwa maana ya Christmas, wanacheza Stand United na Ashanti.
Stendi na Ashanti.
Kwa lazima mmoja aondoke.
Ndio. Yep.
Kama sio ligi kuu, ligi daraja la kwanza.
Ndio.
Jumatano siku ya Boxing Day kuna mechi mbili. Moja Dar es Salaam, Simba anacheza na Mashujaa, moja ligi kuu, moja daraja la kwanza. Alafu pia siku hiyo hiyo Manungu, Mtibwa wanacheza na Kiluvya. Mmoja lazima ataondoka, mwingine atabaki. Kwa hiyo hapa kuna kuongezeka kwa timu ambazo
Wakati huo Pasco, tukimalizia, nipe tathmini yako Stendi, Ashanti.
Ashanti siwapi nafasi kubwa sana kwenye mchezo huo kwa sababu pia hawafanyi vizuri sana ligi daraja. Lakini shida yangu mimi ni kwenye hii michuano kwa sababu unatakuwa mchezo ni mmoja tu. Kwa hiyo kama watafanikiwa kuwakaba vizuri Stendi na kumaliza dakika 90 hakuna mshindi, afu akaenda kwenye penalty, penalty lolote linaweza likatokea na Washanti wakarudi kimasomaso Dar es Salaam.
Haya bwana, Ashanti wakarudi kimasomaso Dar es Salaam. Hiyo ndo ambayo yanahusiana na kombe la shirikisho la Azam Sports ama Azam Sports Federations, ambapo tulikuwa tukiziangalia timu za ligi daraja la kwanza ambazo zinashiriki michuano hiyo. Na basi kwa nukta hiyo tunafikia tamati ya dakika 90 kwa siku ya leo. Mimi naitwa Ahmed Ally, nilikuwa na wachambuzi wangu Pascal Kabombe pamoja na Charles Abel, lakini awali nilikuwa na Abdullah Mkeyenge pamoja na Thobias Sebastian. Tukwambie hivi, kwa heri. Heri mwaka mpya.